Mkutano wa tathmini ya maendeleo ya zao la mkonge ambao tunategemea itafanyika siku ya tarehe 6 mwezi wa 3, yani kwa maana Jumatatu ijayo, ambapo mgeni rasmi anategemewa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kama ambavyo mnakumbuka, mwaka 2020 mwezi Machi, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa Tanga, alifika Tanga kupokea taarifa ya timu ambayo alikuwa ameiunda ya kufuatilia mali za iliyokuwa mamlaka ya mkonge Tanzania. Na kipindi hicho ndio kipindi ambacho serikali ilikuwa imechukua hatua za makusudi za kuleta mapinduzi ya zao la mkonge. Lengo kubwa la serikali la kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa mkonge kutoka tani 36 kwa kipindi kile za mwaka 2020 kufikia tani 120,000 ifikapo mwaka 2025, 25, 26. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana, tunakaribisha wadau wote kuja kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali, kuona wapi tumepatia, wapi tumekosea, tufanye nini ili kuhakikisha kwamba yale malengo ya serikali tuliowekewa tunafikia. Wadau wote, AMCOS, wakulima wadogo, wakulima wakubwa, wadau wa chama cha wakulima Tanzania, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wa mikoa ile ambayo inalima mkonge, wakurugenzi, tufike. Mheshimiwa Waziri Mkuu naye atupe maelekezo yake mengine kwa kile ambacho tutakuwa tumeshakifanya, pale ambapo tumepatia aone na atuelekeze nini cha kufanya kwa kule ambako tunaelekea, tunataka kufika.